DAWASA tumewapa kazi ya Dar es Salaam, lakini vivyo hivyo kwa utendaji mzuri tumeanza kuwapa kazi katika maeneo mengine pia. Na msishangae mkaja mkasikia DAWASA wanafanya shughuli za maji ndani ya jiji la Dodoma, kwa sababu ukiacha Dar es Salaam, Dodoma ndio jiji letu la pili Tanzania. Kwa tunaweza tukawateka tukawapeleka Dodoma, mwende mkafanye kazi mnayoifanya Dar es Salaam kwa kutumia pesa zenu, muikopeshe serikali, alafu tutakuja kuwalipa. DAWASA oye! Jitihada kubwa za DAWASA ni watake sasa wakandarasi waliopewa kazi hizi, Advent kwa Kigamboni, lakini pia wale wengine kwa upande wa jimbo la Ukonga na Segerea, kwamba wamalize kazi hizi kwa wakati. Advent, mmefanya vizuri mlikotoka, na ndio maana mkaaminiwa kupewa kazi hii, na ni matumaini yetu kwamba hapa napo mtamaliza vizuri na kwa viwango vinavyotakiwa. Sio tu kumaliza, lakini kwa viwango vinavyotakiwa. Wito wangu kwa DAWASA lakini na wananchi wa Kigamboni, kazi hii ni kubwa, mradi huu ni ghali mno. Serikali imejitoa sana kuleta maji kwenu, na maji hayawezi kufika ila kuwe na miundombinu. Na nafahamu kuna maeneo ya Kigamboni serikali imepitisha mabomba ya maji chini ya bahari, mradi tu watu wapate maji, wale ambao wanapata maji kutoka Ruvu juu na Ruvu chini. Mabomba yako chini ya bahari yamevushwa, yamekuja Kigamboni, watu wapate maji. Tumeangalia mradi huu leo, kazi ni kubwa sana. Visima 12, 7 viko tayari. Tangi hili hapa ambalo litajengwa lita milioni 15, mtandao wa maji kilomita 13. Gharama za mradi huu ni mabilioni ya shilingi, bilioni 23. Sasa ukichukua gharama za mradi huu, gharama zote na lita zitakazozalishwa hapa lita milioni 15, wale magwiji wa hesabu mtanisaidia, nadhani kila lita inakwenda kwenye milioni 1,500,000 labda na 30 na kwa kila lita moja itakayoingia hapa. Hiyo ndiyo gharama ya mradi huu. Lakini lita ile moja iliyozalishwa kwa pesa hizo inakwenda kuuzwa kwa mwananchi kwa 1,600. Lita ile moja iliyokosti milioni na inakwenda kuuzwa kwa 1,600. Bado anasimama mtu anasema maji ya DAWASA ni ghali, msinunue, kwa sababu tu amechimba visima, anazalisha maji ya chumvi na anawauzia watu maji ya chumvi. Hii si sawa, wana Kigamboni. Maji ya DAWASA kwanza ni safi, salama na ya uhakika. Unayapata saa zote utakapoamka. Saa zote utakapoamka. Bei ni 1,600 kwa lita. Lita ambayo DAWASA wamezalisha kwa milioni 1,530,000 na. Na ndio maana ndugu zangu, wanaouza maji binafsi wamechimba tu visima, hawana mtandao wa maji. Na hakuna mtu binafsi atakaye kwenda kuchimba sosi ya maji au chanzo cha maji, alaze mabomba, asambaze kwa wananchi, aje kuuza kwa 1,600. Hakuna. Atataka gharama yake yote aliyoiweka hapa aipate na afanye faida. Tumetoa kiwango cha kutosha cha subsidy. Yaani mwananchi analipa kidogo sana kuliko kilicho gharama halisi iliyotumika kuleta maji. Niwaombe sana wauza maji wa Kigamboni, msituchafulie siasa. Msituchafulie siasa wala msibeze juhudi zilizowekwa na serikali kuleta maji kwa wananchi kwa sababu tu ya biashara yenu ya maji. Maendeleo ni kubomoa na kujenga. Umekosa biashara ya maji, tafuta biashara nyingine. Umeshafanya pesa kutosha kwenye maji, wekeza kwenye biashara nyingine. Lakini usituchafulie siasa hapa kwenye maji.